Somo letu kwa sababu ya muda, kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kunisikia, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Ni mara chache sana nahubiri, mara nyingi ninafundisha. Kwa hiyo nikualike utafute mahali pa kuandika kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu kwa ajili yako. Tafuta mahali pa kuandika. Na kwa wale ambao mnatutazama, tuko kanisa la Wasabato Mabatini. Kwa wale ambao Kiingereza ndio lugha yenu, hatujui ya kwamba tutafanyaje. Let me take this opportunity to invite my dear brethren, wherever you are. We are here in Mabatini SDA, Mwanza, Tanzania. We are going to use Kiswahili because, by the way, it is our national language. I don't know how can you understand, but the Holy Spirit will help you to understand this. I will try to mix sometimes English and Kiswahili, but I will use Kiswahili. Join with us from Mabatini, Mwanza, Tanzania. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema tambua thamani ya nafasi uliyopewa na Mungu. Tambua thamani ya nafasi uliyopewa na Mungu ya kuingia mwaka 2019. Tambua thamani ya nafasi uliyopewa na Mungu ya kuingia mwaka 2019. Nataka nikuulize swali la chekechea.
Bali na Mwokozi wetu kupitia kwa Yesu Kristo.
Hivi unadhani ya kwamba ulikuwa na haki ya kuingia mwaka 2019?
Bwana Mungu naomba kwa namna ya pekee, karibu pia Injili
Swali lingine ni hili. Hivi unadhani ya kwamba matendo yako ndiyo yamefanya uingie mwaka 2019?
yao, wakuonyeshe wako mtakatifu.
Swali lingine ni hili.
Wasaidie, tunajikabidhi kwako mambo
Umemfanyia nini Mungu hata uingie mwaka 2019?
tufanye je, tunajua Mungu
Swali lingine ni hili. Je, unajua ni watu wangapi waliopoteza maisha yao mwaka 2018?
watoto wako ya kwamba Yohana wazazi
Je, unajua ni watu wangapi ambao ndoa zao zimevunjika mwaka 2018?
Baba hapa na kukuomba
Je, unatambua ni wazazi wangapi ambao watoto wao wameenda gerezani mwaka 2018? Swali la kukujiuliza ni hili. Je, unatambua thamani ya Mungu wako mwaka huu? Je, unatambua thamani ya nafasi ya Mungu wako aliyokupatia wewe, mke wako, watoto wako, ndugu zako kuingia mwaka 2019? Somo letu au mada kuu, tambua thamani ya nafasi uliyopewa. Na mada ndogo, kama unaandika notes, mada ndogo ni hii: omba Mungu, omba Mungu akupe utayari mwaka 2019 ili uweze kuwajibika kwenye nafasi uliyopewa na Mungu. Hebu nirudie, mtu mmoja andike mada ndogo, sub topic, mada ndogo. Omba Mungu akupe utayari mwaka huu 2019 ili uweze kuwajibika kwenye nafasi uliyopewa. Msisitizo upo kwenye maneno mawili: utayari wa uwajibikaji. Msisitizo upo kwenye maneno mawili, utayari wa uwajibikaji. Uwajibikaji wapi? Kama unaandika notes kwa kumfuata mwalimu, Yafuatayo: uwajibikaji juu ya familia yako, utayari wa uwajibikaji juu ya familia yako. Jambo la pili, utayari wa uwajibikaji juu ya biashara yako. Jambo la tatu, utayari wa uwajibikaji juu ya ukoo wako, juu ya ukoo wako. Utayari wa uwajibikaji ofisini kwako au mahali pako pa kazi, ofisini kwako au mahali pako pa kazi. Jambo lingine, uwajibikaji au utayari wa uwajibikaji kanisani kwako, kanisani kwako, uwajibikaji kanisani kwako. Na utaendelea kuweka uwajibikaji, utaendelea kuweka uwajibikaji. Unataka uwajibike wapi? Na nini kinatokea usipokuwa na utayari? Kitu gani kitatokea ukiwa na huo utayari? Mshukuru Mungu unapata somo hili mwanzo wa mwaka. Ni muhimu sana. Sikiliza mtoto wa Mungu. Moja ya kitu ambacho Wakristo wengi wanakifanya ni hiki. Wanaweza wakawa na utayari wa kufanya maombi, lakini wasiwe na utayari wa kuwajibika juu ya yale wanaoyaombea. Hebu nirudie. Moja ya sababu kubwa iliyowafanya Wakristo wengi wabaki jinsi walivyo ni hii. Walio wengi wana utayari wa kuomba, ni wachache wana utayari wa kuwajibika juu ya yale wanaoyaombea. Na kwa sababu hiyo wamekosa uwajibikaji au wamekosa utayari wa uwajibikaji na wamepoteza thamani ya kile wanachokiombea. Magoti, unaongea nini? Si usubiri kidogo. Nasema hivi, furaha ya muombaji sio kuomba. Furaha ya muombaji ni kupokea majibu ya maombi yake. Na ili upokee majibu ya maombi yako, lazima ujifunze kuwa mwajibikaji juu ya majibu ya maombi yako, sio juu ya kuomba kwako. Lazima ujifunze, lazima nami Magoti nijifunze kupokea uwajibikaji wa kile unachokiombea. Magoti, unasema nini? Ndio maana utajifunza neno hili. Idadi ya watu wanaofanya maombi ni kubwa kuliko idadi ya watu wanaopokea majibu ya maombi yao. Hebu nirudie. Idadi ya watu wanaofanya maombi ni kubwa ukilinganisha na idadi ya watu wanaopokea majibu ya maombi yao. Nami nakuuliza swali, toka umeanza kuomba umeshajibiwa mangapi? Toka umeanza kuombea familia yako, ni mangapi yamejibiwa juu ya familia yako? Toka umeanza kuombea biashara zako, ni mangapi umejibiwa juu ya biashara yako? Sikiliza mtoto wa Mungu, itakusaidia. Usipokuwa na utayari wa kuwajibika, uwe na hakika utakata tamaa. Na kuna watu leo wamekata tamaa. Na ukiona mtu amekata tamaa, malalamiko na manunguniko yanakuwa sehemu ya maisha yake. Ukiona mtu amekata tamaa, kuchoka kunakuwa sehemu ya maisha yake. Ukiona mtu amekata tamaa, furaha na amani vinaondoka ndani yake. Nami nakuuliza swali, una amani moyoni mwako? Una amani juu ya familia yako?
Kwaya unayoimbia, una amani na ukoo ambayo umeolewa, una amani na watoto ulionao. Sikiliza mtoto wa Mungu, tuangalie mafungu machache kwenye Biblia ndipo tuendelee vizuri. Kitabu cha Ezekieli sura ya 22. Kitabu cha Ezekieli sura ya 22 ule mstari wa 30 mpaka mstari wa 31. Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30 mpaka 31. Maandiko yanasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Maandiko yanasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Miongoni mwa nini? Miongoni mwa familia. Nikatafuta mtu miongoni mwa familia, nikatafuta mtu miongoni mwa wafanyabiashara, nikatafuta mtu miongoni mwa wafanyakazi, nikatafuta mtu miongoni mwa wanafunzi, nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama na kutengeneza mahali palikobomoka, lakini sikuona mtu. Na kuuliza swali, Mungu anapoitazama familia yako anaona nani anayewajibika? Mungu anapotazama ukoo wako anaona nani anayewajibika? Mungu anapotazama kanisa lako anaona nani anayewajibika? Kumbuka maandiko yanasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao, ya kwamba huyu mtu hatoki nje yao, anatoka ndani yao. Nimeona kuna Wakristo wengi sana wanakuwa wanawaambia watoto wao maneno haya, msiende kwa mama yenu mdogo, wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Nimesikia kuna watu kwenye familia wanasema hivi, msiwe mnapenda kuenda kwa mjomba wenu kwa sababu ni mlevi sana. Na maandiko yanasema, nami natafuta mtu miongoni mwao atakayejenga palikobomoka. Wewe badala ya kujenga unalalamika. Nimewahi kuona kuna watu hata ofisini anamwambia mfanyakazi mwenzake, usipende kumsalimia huyo mtu, sio mtu mzuri sana. Anasahau ya kwamba huyu mtu ambaye unasema sio mzuri yuko ndani ya ofisi yako. Na Mungu anasema anapoingia kwenye ofisi yako anatafuta mtu miongoni mwao. Hataki mtu kutoka nje, anatafuta mtu miongoni mwao, anatafuta mtu miongoni mwao. Nataka nikuulize swali, ni nani kwenye familia yenu anayejua kubeba utayari wa kuwajibika kwa mahali palipobomoka? Kuna mtu mmoja yuko hapa ananisikiliza, ndugu zake wote ni walevi. Kuna mtu mmoja yuko hapa ananisikiliza, ni yeye pekee ndiye Mwadventista Msabato. Kuna mtu mmoja yuko hapa ananisikiliza, ofisini kwake ni yeye tu ndiye Mwadventista Msabato. Na kuuliza swali, Mungu anapotazama ofisi yako anampata nani aliyebeba utayari wa kuwajibika? Anapoitazama ndoa yako, nimeona kuna wanandoa wanalalamikia waume zao, nimeona kuna wanandoa wanalalamikia wake zao, ningekuwa nisingeolewa na hili mwanaume. Mungu anapoingia kwenye ndoa yako anatafuta mtu miongoni, na akifika anakuta wote mnalalamika.
Huwezi jua mwezi wa 6 kuna watu wamepewa uzee wa kanisa kwa mara ya kwanza. Nataka nikwambie, kuongoza kanisa inahitaji upate utayari wa kuwajibika. Unaweza ukashangaa mwezi wa 6 ukitoa matangazo hakuna mtu anakusikiliza. Kama mzee wa kanisa hauna uwajibikaji ndani yako, utamwambia Pastor Majenga, ni bora mimi unitoe tu kwenye uzee wa kanisa. Kama uzee ndio huu, bora tu nibaki mshiriki wa kawaida. Mungu anatafuta mtu miongoni mwao. Sasa sikiliza mtoto wa Mungu, turudi kwenye kitabu cha Ezekiel. Anasema hivi, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikufanya nini? Sikuona mtu. Haya, kama hakuona mtu, kitu gani kitatokea? Kama hakuona mtu, fungu la 31. Fungu la 31. Ezekiel 22 fungu la 31. Kwa sababu hiyo, sababu gani? Sababu ya kutoona mtu. Unasikia ninachokiongea? Kwa sababu hiyo, unadhani ni sababu gani? Sababu ya kutompata mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Kwa sababu hiyo, sababu ya kutopata mtu, mwaka huu Mungu anataka kurekebisha matatizo ya ndoa yako. Sasa ili hayo matatizo yarekebishike, lazima ujue kusimama katika uwajibikaji. Kama asipopata mtu, matatizo ya ndoa yataendelea. Mungu anataka kurekebisha familia yako mwaka huu. Kama asipopata mtu, uwe na hakika ghadhabu itaendelea. Mungu anataka kubomoa kiambaza ambacho shetani amekitengeneza. Kama hatapata mtu, kiambaza kitaendelea. Ndio maana maandiko yanasema kwa sababu hiyo. Alafu kumbuka, Mungu hatafuti mtu nje yao, anatafuta mtu ndani yao. Nimeona kuna watu hapo wananiambia, Magoti, niombee matatizo yangu. Nani amekwambia Mungu anamtafuta Magoti kwa ajili yako? Mungu anatafuta mtu kwa ajili yako ndani ya familia yako. Mwaka huu ni mwaka wa kusema wewe mwenyewe mbele za Bwana. This is a personal invitation from God. Ni mwaliko binafsi kutoka kwa Mungu kwa ajili yako, ya kwamba ninatafuta mtu miongoni mwao. Kila mtu apambane na hali yake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hii biashara ya kusema Pastor Majenga funga kwa ajili yangu, hapana. Kama Majenga anafunga siku moja, wewe funga siku 7. Kuna watu wale ni wataalamu sana wa kuandika maujumbe kwa watu ya kwamba jamani, ombeni ndoa yangu inakaribia kuanguka. Wa kuombea alafu wewe ulale, hiyo biashara haipo. Mungu anataka uwajibikaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, Mungu akikoswa mtu, ghadhabu inafunguka. Mungu akikoswa mtu miongoni mwao, hasira yake inawaka juu yenu. Kwa hiyo wewe unanisikiliza leo, wewe ndiye mtu ambaye Mungu anakutafuta. Wewe ndiye mtu ambaye Mungu anataka kukuona, ambaye umebeba uwajibikaji juu ya ukoo wako. Nimeona kuna watu wanalalamika, Magoti, ningejua kabisa mimi nisingeolewa na ukoo. Kabisa ukoo wa umewanga wanapiga watu na mapanga. Ukoo gani Magoti? Nisema nilirubuniwa tu, nilikuwa bado katoto kadogo. Sasa umeshajua, simama kwenye nafasi ili ujenge palikobomoka. Mwaka huu sio mwaka wa kulalamika, ni mwaka wa Mungu kwanza. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu nikupe fungu hili hapa unisikilize mtoto wa Mungu. Soma pamoja na mimi kitabu cha Isaya. Isaya 59. Isaya 59 na lile fungu la 16, kipengele cha kwanza. Kile kipengele cha kwanza, maandiko yanasema hivi: akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu. Kuna nyakati Mungu anatushangaa tunaposhindwa kubeba uwajibikaji juu ya changamoto tulizo nazo. Isaya 59 fungu la 16 kipengele cha kwanza. Kuna wakati Mungu anastaajabu, anasema akatazama hakuna mtu, akastaajabu. Kwa nini? Hakuna muombeaji, hakuna mtu anayewajibika. Yaani Mungu anapotazama biashara, anataka kuokoa wafanyabiashara, anashangaa hakuna mtu. Mungu anastaajabu. Mungu anastaajabu. Mungu anapotaka kuokoa ndoa yako, anataka kuiokoa ndoa yako, akija na furushi la baraka kwenye ndoa, anakuta hakuna mtu, anastaajabu. Kwa sababu Mungu anatafuta mtu miongoni mwao ambaye atabeba utayari wa kuwajibika. Akifika hakuna mtu, anastaajabu. Nataka nikwambie neno hili, lisikilize mtoto wa Mungu. Mwaka huu usimshangaze Mungu wako. Usimfanye Mungu wako akastaajabu. Mfanye Mungu wako akufurahie. Mwaka huu fanya baraka za Mungu zionekane ndani yako. Wewe ndiye mtu ambaye Mungu anakutafuta. Hakuna mwingine, anatafuta mtu miongoni mwao. Miongoni mwa vimeo Mungu anatafuta mtu. Miongoni mwa walevi Mungu anatafuta mtu. Miongoni mwa ukoo wenye uchawi Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta mtu. Ukipatikana wewe umeokoa ukoo. Magoti, unaongea kitu gani? Sikiliza fungu hili. Isaya 63. Kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza kunisikiliza, mimi huwa natoa mafungu mengi. Isaya 63 na ule mstari wa 5. Isaya 63 na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: nikatazama wala hakuna wa kusaidia, nikashangaa kwa kuwa hakuna mwenye kutegemeza. Nikatazama wala hakuna wa kusaidia. Kwa lugha nyingine, nilipokuwa nikitazama ofisi fulani ambayo inapita kwenye vita, nikitazama ile ofisi hakuna wa kusaidia. Maana yake hakuna ambaye yuko kwenye uwajibikaji. Nikitazama juu ya ndoa fulani hakuna ambaye yupo kwenye uwajibikaji. Na mimi nikastaajabu, na mimi nikashangaa, na mimi nikashangaa. Sikiliza mtoto wa Mungu, Mungu anatafuta mtu miongoni mwao. Asipopatikana huyo mtu, Mungu atastaajabu. Mwaka jana umekuwa ni mwaka wako wa huzuni. Mwaka jana umekuwa ni mwaka wako wa kupita kwenye vita mbalimbali. Mwaka jana wapangaji wenzako wote walikuwa wanakutazama vibaya. Mwaka huu simama kwenye uwajibikaji. Simama, usilalamike. Unajua kuna wataalamu wa kulalamika wanapopita kwenye majaribu. Kuna watu kazi yao ni kulalamika wanapopita kwenye changamoto. Kuna watu wanalalamika, hata wengine wanatamani kuacha kazi, hata wengine wanatamani kuhama nyumba. Rafiki yangu, hakuna sababu ya kuhama nyumba. Simama kwenye uwajibikaji. Sikiliza, ndiye kuona kuna watu wanasema nahama hii nyumba kwa sababu kuna wachawi. Nahama hii nyumba jamani, kwa sababu usiku watoto wangu wanalambwa miguu. Okay, kama ulikuwa unakaa Mashiri, unasema unahamia Buswelu. Kama mchawi wa Mashiri alikuwa na mkia, basi mchawi wa Buswelu ana mapembe. Hakuna namna ya kumkimbia mchawi. Hakuna namna ya kukimbia changamoto. Hakuna sababu yoyote itakayokufanya wewe kulalamika. Maadamu una Mungu wako, simama kwenye nafasi yako. Maadamu Yesu alikufa kwa ajili yako, simama kwenye nafasi yako. Hakuna kitu kibaya kama Mkristo kunung'unika. Hakuna kitu kibaya kama Viongozi wa kanisa kuzira. Ukizira wewe, dunia yote inazira. Hakuna kitu kibaya kama kiongozi kutengeneza mgomo. Hakuna kitu kibaya kama kiongozi kutoonyesha uwajibikaji. Mungu anatafuta mtu. Natamani uwe ni wewe siku ya leo. Jamani, Bwana asifiwe. Kama unaandika notes kwa kumfuata mwalimu, andika hivi: ifuatayo ni mifano kadhaa au baadhi ya mifano ya watu ndani ya Biblia waliojua kutumia nafasi zao mbele za Bwana. Mwanzo sura ya 18 na ule mstari wa kwanza. Tutasoma na mstari wa 17, alafu tutaruka twende mstari wa 32. Tuanzie fungu la kwanza. Maandiko yanasema hivi. Mwanzo sura ya 18. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Fungu la 17. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Wasomaji wa Biblia mnafahamu hii story ya kwamba Mungu anamtokea Ibrahimu mchana. Hivi mchana, mzee Mtogole, mchana unaanza saa ngapi? Walisema saa 6. Mchana unaisha saa ngapi? Hivi mchana unaanza saa ngapi? Saa 6 na dakika 1. Na unaisha saa ngapi? Kama ukwenda shule kaushia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema hivi, Mungu alimtokea Ibrahimu mchana, akasema hivi, nitamficha Ibrahimu jambo. Aliona Ibrahimu ni wa pekee machoni pake. Kwa hiyo Mungu akamshirikisha Ibrahimu kitu ambacho anataka kukifanya. Na ndio maana maandiko yanasema siri za Mungu ziko kwa wacha Mungu. Yaani ukitaka kupata siri za Mungu, badilisha maisha yako leo kuwa mcha Mungu. Lakini kama hutakuwa mcha Mungu, utapata siri tu za majirani wenzako, hautapata siri za Mungu. Sasa Mungu anamwambia Ibrahimu, nataka niangamize Sodoma na Gomora kwa sababu hawa watu maovu yao yamekuwa ni makubwa, nataka niangamize. Kumbuka Mungu anamwambia Ibrahimu wakati huo ilikuwa ni mchana. Maandiko hajatuambia ulikuwa ni mchana wa saa ngapi, na kwa sababu haijasema, mimi Magoti nitasema nachomekea ilikuwa mchana wa saa 7. Kwa hiyo Mungu anamfuata saa 7 mchana, muda kama huu, anamwambia ya kwamba nataka niangamize hawa watu. Haya, Ibrahimu akaanza kumuuliza Mungu maswali, alafu na Mungu akajifanya kana kwamba hajui. Ibrahimu anambia, sasa Mungu, je, utaangamiza wenye haki na wasio na haki? Kwani Mungu hajui wenye haki na wasio haki? Kwa hiyo Mungu akajitoa tu ufahamu na akampa nafasi, kama wewe ulivyopewa nafasi ya kuingia mwaka huu. Mungu alikuwa na nafasi ya kukuangamiza. Mungu alikuwa na nafasi ya kuangamiza hata familia yako, lakini akajitoa ufahamu akakupa nafasi. Kwa hiyo Mungu amekupa nafasi kama ambavyo Ibrahimu alipewa nafasi. Haya, Ibrahimu akamwambia, kama wako wenye haki 50, je, utawaangamiza na hawa 50? Mungu akasema hapana, siwezi kuangamiza. Kwani Mungu hajui kuhesabu? Si anajua wenye haki kama wako ni wangapi? Lakini akajitoa tu ufahamu apate hiyo nafasi ya kumsikiliza Ibrahimu. Sawa sawa na wewe Mungu alivyokupa nafasi, usijaribu kuipoteza nafasi ya mwaka huu. Usijaribu hata kidogo kuchezea nafasi uliyopewa mwaka huu. Nataka niongee na wazee wa kanisa na mashemasi mliowekewa mikono leo.
Msijaribu kuichezea hiyo nafasi mliopewa. Kuna baadhi ya watu wakipewa uzee wa kanisa wanadhani ya kwamba wamekuwa ndio marais wa kanisa. Kuna wengine wakipewa nafasi ya kuongoza kanisa ndio anasema mwaka huu atanikoma. Tena yani kwaya hii kwaya nilikuwa na hamnayo sana hii kwaya. Hii kwaya na mwaka huu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sikiliza mtoto wa Mungu, tumia nafasi vizuri uliopewa na Bwana. Itumie nafasi vizuri. Haya, wakaendelea. Mungu akamwambia Ibrahimu, sitaangamiza. Ibrahimu akashuka wakiwa 45, akaendelea kushuka, akaendelea kushuka, akaendelea kushuka. Sasa soma fungu la 32. Soma fungu la 32. Sikiliza. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu. Hebu sema mara hii tu. Hiyo sentensi ni mbaya sana. Ni sentensi ya hitimisho. Kwa lugha nyingine anadhani ya kwamba anamchosha Mungu. Na Mungu ameendelea kumpa nafasi. Akaambia, anasema mara hii tu, yani sitaongeza tena, nivumilie kidogo. Nasema mara hii tu. Kwa lugha nyingine nikimaliza hapa sisemi tena. Nasema mara hii tu. Kumbuka Mungu amempa nafasi. Watu wa Sodoma na Gomora hawajui kinachoendelea, lakini Ibrahimu anajua kinachoendelea, ya kwamba Mungu anataka kuangamiza watu wa Sodoma. Ibrahimu anajua, watu wa Sodoma hawajui, wanaendelea kula na kunywa na kufanya starehe. Ibrahimu anajua. Nataka niongee na wewe. Wewe ndiye unayejua tupo kwenye siku za mwisho. Wewe ndiye unayejua kuja kwa Yesu kumekaribia. Wewe ndiye unayejua unabii unasema nini. Kama usipojua kuitumia nafasi kwa ajili ya ndugu zako, kama usipojua kuitumia nafasi, uwe na hakika yatakupata kama yaliyompata Ibrahimu. Magoti, unaongea kitu gani? Sikiliza fungu la 32, anasema hivi: akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. 33. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake, na Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Umenipata hiyo? Nasema hivi, Ibrahimu alikuwa amepewa nafasi juu ya watu wa Sodoma, na Mungu alikuwa anaitumia nafasi ya Ibrahimu kwa ajili ya watu wa Sodoma. Lakini Ibrahimu akachoka kwenye uwajibikaji, akachoka, akaambia, nasema mara hii tu, mara hii tu. Aliposema akanyamaza, na Mungu akaondoka na Ibrahimu akaondoka. Kitu gani kikatokea? Soma pamoja na mimi sura ya 19. Soma na mimi sura ya 19. Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 27 na mstari wa 28. Maandiko yanasema hivi: Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana. 28. Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Magoti, tunaongea kitu gani? Mungu amemtokea Ibrahimu mchana. Nikasema kwa sababu Biblia haijaindicate time, na mimi Magoti nasema saa 7 mchana. Asubuhi inaanza saa ngapi? Haya, asubuhi Ibrahimu anaondoka, anarudi pale pale alipopata nafasi ya kuzungumza na Mungu. Alipogeuza macho yake kutazama Sodoma, anaona moshi. Ndipo sasa anapapuka. Hivi kupapuka ni nini? Ndipo sasa akili yake inarudi. Hivi kumbe Mungu alikuwa serious. Anaona moshi unazuka kutoka kwenye tanuru. Kama tanuru, moshi unatoka, watu wameshaangamia.
Ibrahimu nafasi ya kuomba hana tena, kwa sababu alipata nafasi hakuitumia vizuri. Magoti, unaongea kitu gani? Unataka kuomba baada ya ndugu zako kuangamia? Sawa sawa na mtu mmoja unaweka geti baada ya kuibiwa. Yaani ukishaibiwa ndio unaweka geti. Unanunua neti baada ya watoto wako kuugua malaria. Umepoteza muda. Sawa sawa na mtu mmoja hapa, unataka mpaka umtazame mme wako mwezi wa 7 ndio uanze kumuombea. Yaani kuna watu wako hapa wamechoka kama Ibrahimu alivyochoka. We unabaki tu kulalamika. Unaona vielementi vibaya vibaya kwenye ndoa yako. Unaona vitu vya ajabu ajabu vinazidi kuibuka kwenye ndoa yako. Na wewe unasema tu ngoja kwanza niviangalie angalie, nione kama hivi huyu mwanaume hawa anaochati nao ni wanawake, ni michepuko au ni marafiki zake waliosoma naye. Siku ukipapuka ana watoto 30 nje ya ndoa. Siku akili yako inapata ufahamu, tayari mtoto wako alishajiingiza kwenye mambo ya ajabu. Nakumbuka mwaka jana Mungu alinipa nafasi ya kwenda Accra, Ghana. Jamani, Bwana asifiwe. Nilikuwa na mkutano Accra, Ghana, na nikahubiri kwa Kiingereza, kitu ambacho nilikifurahia. Kumbe hata Kiingereza kibaya kina wokovu. Kwa sababu mimi sijui Kiingereza, ninaongea lugha fulani tu. Huwa naongea maneno ya Kiingereza, sio Kiingereza. Na watu tulibatiza watu 350. Nikashangaa kabisa. Sasa nikiwa pale Accra, Ghana, mama mmoja akanifuata, akanisimulia habari ya kijana wake. Akaniambia kijana wake namna ambavyo hataki kuja kanisani, kijana wake namna ambavyo anafanya mambo ya ajabu. Basi nikapata nafasi ya kuonana na yule kijana. Nimekaa nazungumza na yule kijana. Yule kijana ananisimulia vitu vya ajabu. Ananiambia ya kwamba si ya kwamba mimi sitaki kuja kanisani, lakini tulishatengeneza mkataba na mpenzi wangu. Yaani ni kijana mwanaume, mpenzi wake ni mwanaume. Kwa lugha nyingine ameolewa na mwanaume mwenzake. Anaambia mume wangu Jumamosi ndio huwa anakuja nyumbani, tunapata muda wa kuzungumza naye. Wakati baba na mama wameenda kanisani, mimi napata muda wa kuenjoy na mpenzi wangu. Unajua kitu gani kilitokea? Huyu mama alipoona dalili za mtoto wake kutokwenda kanisani, yeye akachukulia tu kama vijana wa siku hizi. Na tena alichokifanya, akaanza kutafuta watu wamuombee mtoto wake. Akasahau kuchukua uwajibikaji mapema kabisa. Na hii ndio ni tatizo la watu wengi, hususan wa Kristo. Wewe unaona tu dalili zinatokea za ajabu ajabu kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye biashara zako. Kuna vitu unaviona sio vizuri, na wewe unakaushia tu, unasema ngoja kwanza nivifuatilie, nivifuatilie. Simama kwenye uwajibikaji. Ibrahimu alipochelewa kidogo, ilikuwa ni masaa kidogo kati ya asubuhi na mchana, kati ya asubuhi na mchana, dakika chache hizo Sodoma ikapigwa. Kama Mungu amemshirikisha Ibrahimu, ilikuwa ni rahisi tu Ibrahimu kumwambia Mungu usiwaangamize watu hao. Angemwambia tu. Mbona Musa aliwahi kumwambia Mungu usiwaangamize watu? Si wale wasomaji wa Biblia mnafahamu kuna wakati wana wa Israeli walitengeneza ndama wakaiabudu. Walipotengeneza ndama, Mungu akakasirika kabisa. Akamwambia Musa, nataka nikawaangamize watu wote. Musa alimwambia Mungu, usiwaangamize, mimi nitashuka kwa ajili yao. Na Mungu akagaili. Nataka nikuulize swali, mwaka huu wewe unataka kuwajibika wapi? Ni wapi pamebomoka kwenye ukoo wako? Ni wapi pamebomoka kwenye kwaya yenu? Ni wapi pamebomoka kwenye ofisi yako? Ni wapi kuna ufa? Rafiki yangu, ukikaa na kusema ya kwamba ngoja nifuatilie, It might be too late. Unaweza ukajikuta umechelewa. Magoti, unaongea kitu gani? Nasema hivi, ngoja ngoja yaumiza matumbo. Nikupatie mfano mwingine kwenye Biblia. Kitabu cha Matendo. Matendo sura ya 12. Matendo sura ya 12 fungu la kwanza mpaka fungu la 5. Matendo sura ya 12 fungu la kwanza mpaka fungu la 5. Maandiko yanasema hivi: panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamuweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Wasomaji wa Biblia mnafahamu hii story ya kwamba Herode alikuwa anaua watumishi wa Mungu. Maandiko yanasema akamkamata Yakobo. Alipomkamata Yakobo akamfunga, akamuua. Hatuoni mahali popote kanisa linaomba baada ya Yakobo kukamatwa. Hatuoni mahali popote kanisa linaomba baada ya Yakobo kuuawa. Kanisa likanyamaza. Maanake kanisa halikuingia kwenye uwajibikaji. Naomba mnisikilize watoto wa Mungu, itatusaidia sana. Kanisa halikuingia kwenye uwajibikaji. Wakati Herode amemkamata Yakobo, Herode alipoona sasa hii imekuwa sifa na Wayahudi wameshangilia, akamkamata na Petro. Akamkamata na Petro ili aendelee kuwafurahisha Wayahudi. Lakini Petro alikamatwa kipindi ambacho sio kizuri sana. Kilikuwa ni kipindi cha mikate. Kwa hiyo Herode hakutaka kuwakwaza Wayahudi, akasema ngoja kipindi cha mikate kiishe, kipindi cha Pasaka, na kipindi kile ilikuwa inachukua siku 7. Ngoja kipindi cha Pasaka kiishe, kikishaisha tu hiki kipindi nitamuua na Petro. Nitamuua na Petro. Kanisa lilipoona Petro naye amekamatwa, kanisa likasema tukizembea kama tulivyozembea kwa Yakobo na Petro tutampoteza. Kama tukilala, Petro naye atakufa kama Yakobo alivyokufa. Magoti, unaongea kitu gani? Nataka niongee na mzazi mmoja unanisikiliza mwaka huu. Mwaka jana umeona mtoto wako kuna mambo ameyafanya, na hayo mambo unaanza kuona mtoto wako mwingine tena anakaribia kuyafanya. Nataka nikwambie ewe mzazi, ukizembea, yaliyompata mtoto wako wa mwaka jana yatampata mtoto wako wa mwaka huu. Magoti, unaongea kitu gani? Sikilizeni wazee wa kanisa mliochaguliwa mwaka huu. Kuna mambo yalijitokeza mwaka jana, nanyi mkayaona mkiwa washiriki, mkayaona yanafanyika ndani ya kanisa, na nyie mkinyamaza, wakati wenu yatatokea. Yaani mkinyamaza na kusema ya kwamba Bwana yale ya kwao wana muwe na hakika Herode aliyemuua Yakobo ndiye Herode aliyemkamata na Petro. Magoti, unaongea kitu gani? Unaona shemeji yako anaomfanyia mke wake, na wewe unasema mimi mme wangu ni msabato bwana. Unasahau ya kwamba mme wako na shemeji yako baba mmoja mama mmoja.
Akimaliza shemeji yako kumfanyia hayo mke wake, mme wako atakuja kufanyia wewe kwenye ndoa yako. Magoti, unaongea kitu gani? Nataka nikwambie mwaka huu beba utayari wa kuwajibika. Na Mungu anatafuta mtu ili ajenge palikobomoka. Nimeona kuna watu leo wanazembea na kusema matoto ya dada yangu bwana yote yameshindikana. Watoto wa dada yako wakimalizwa, watoto wako wanafatwa. Magoti, unaongea kitu gani? Nimeona kuna baadhi ya Wakristo leo wanajitoa ufahamu kana kwamba hawahusiki na matatizo ya watu wengine. Nimeona kuna watu hata wanafika mahali, mchungaji, kuna watu wanashangilia matatizo ya mtu, ya kwamba hey, amefulia, alikuwa anajidai. Nataka nikwambie, yeye akimalizwa anayefuatwa ni wewe. Usijaribu kushangilia changamoto za mtu. Simama kwenye uwajibikaji juu yake na juu yako. Usijaribu kushangilia matatizo ya mtu mwingine. Kuna baadhi ya watu furaha yao ni kuona matatizo ya wenzao. Usijaribu kufanya hivyo. Matoto yake anazalia tu nyumbani, hayaolewi, wa kwangu ndio wanaolewa. Huyo wa kwako aliyeolewa. Anyway, sikiliza. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Usicheke matatizo ya mtu. Herode yule yule aliyemkamata Yakobo ndiye Herode huyo huyo aliyemkamata na Petro. Na kanisa lilizembea. Nataka niongee na kanisa. Mara chache sana kanisa linawaombea watumishi wa Mungu. Ni mara chache sana kanisa linabeba uwajibikaji juu ya watumishi wa Mungu. Na kuna baadhi ya watu wanadhani ya kwamba watumishi wa Mungu hawapiti kwenye vita. Ukimwona mzee Majenga yuko hapa na mke wake, si ya kwamba hataki maombi yako. Si ya kwamba hataki maombi yako. Sema tu mchungaji Majenga na mke wake wamekula viapo vya kutotamka tamka matatizo walionayo. Wenyewe wanamwambia tu Yesu. Sasa kama hatujui kuwaombea watumishi, muwe na hakika iko siku Herode atawakamata. Kanisa la Mabatini mwaka huu, bebeni uwajibikaji wa kuwaombea wazee wenu wa kanisa. Kuna baadhi ya watu kazi yao tu kusema mwaka huu sio wamechagua wazee gani. Mzee wako akipigwa na wewe utapigwa. Anasema hivi, ukitaka kutawanya kondoo piga mchungaji. Sasa ukitawanyika, sijui unaweza ukatawanyikia wapi? Unaweza ukajikuta umeanguka mahali ambako sio sawa. Lakini ukimwombea mchungaji wako, ukimwombea mzee wako wa kanisa, akisimama imara na wewe unasimama imara. Akienda mbele na wewe unaenda mbele. Akifurahi na wewe unafurahi. Kuna washiriki kazi yao ni kuongea tu. Mimi nilikuwa nawaona tu. Sio wamechaguliwa watu gani hao? Hamna kitu hapo, hamna kitu hapo, hamna kiroho kabisa. Nani alikwambia Mungu anachagua wa kiroho kufanya kazi yake? Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna watu kazi yao ni hiyo tu. Sasa sikiliza, mtoto wa Mungu, kanisa likazembea. Likazembea tu, Yakobo akafa. Yakobo alipokufa, zamu hii kanisa likasema jamani, hakuna kulala mpaka kieleweke. Haiwezekani. Na Petro akafa. Kanisa likaomba kwa juhudi. Maandiko yanasema kanisa likaomba kwa juhudi. Linaposema likaomba kwa juhudi, maana yake ni nini? Likawajibika kupokea majibu ya maombi yao. Hawakuomba kama kuomba. Kanisa lilikuwa linaomba ili majibu yaonekane. Hujanielewa? Hawakuomba ili waombe, waliomba mpaka kitokee kitu kutoka mbinguni. Hawakuomba kama kuomba, waliomba mpaka palikobomoka pajengwe tena. Na wewe mtoto wa Mungu unayenisikiliza leo, omba mpaka ndugu zako waokolewe. Usinyamaze na kusema ya kwamba kila mtu apambane na hali yake. Omba. Kanisa likaomba. Kanisa likaomba. Wakati kanisa linaomba, Hawakuwa na maswali kama haya ya kwetu. Unajua kuna watu wangeanza kuuliza maswali. Sasa Pastor Majenga umetuambia tumuombee Magoti amekamatwa Butimba. Kwani Pastor Majenga alikamatwaje kamatwaje? Kanisa alikuuliza hayo maswali. Kanisa likaomba cha kwanza Magoti atoke kwenye mikono ya Butimba. Unajua kuna wale watu badala ya kuomba wanaanza kutafuta visababu. Hivi kwani alikuwa wapi mpaka wakamkamata? Hivi alikamatwa akiwa na nani? Rafiki yangu sikiliza, mtu ameanguka ndani ya shimo, mtoe kwanza ndio muulize maswali yako ya kienyeji, sio yale bwana hivi uwe unatembea vizuri wewe huoni kuna shimo hapo? Unajua kuna Wakristo wa namna hiyo, yaani wanataka kwanza mambo yao ya kienyeji wayamalize ndio walete mambo ya kiroho. Mahali fulani maandiko yanasema, enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Badala ya kuanza na roho, nyie mnaanza katika mwili. Wewe umeona kuna mtu amekuja hapa kanisani ni kahaba, mbatize kwanza ndio muelekeze unachokitaka. Mfanye ampokee Yesu kwanza, mtoe kwanza shimoni, ndipo sasa umuulize maswali yako ya kienyeji, maswali yako ya kawaida. Magoti, unaongea kitu gani? Nataka nikwambie rafiki yangu, tupo kwenye siku za mwisho. Tusipojua kubeba uwajibikaji, Herode atatumaliza. Tusipojua kubeba uwajibikaji, Herode atatumaliza. Kanisa likaomba, kanisa likaomba, kanisa likaomba, hatimaye milango ya gereza ikafunguka. Petro akatoka. Wasomaji wa Biblia mnafahamu stori hii vizuri, ya kwamba Petro mpaka anaenda kugonga mlango bado watu wanaendelea na maombi. Mpaka Roda anamfungulia mlango bado watu wanaendelea kuomba. Usichoke kwenye uwajibikaji. Mwaka huu usichoke kuombea ndoa yako. Mwaka huu usichoke kuombea watoto wako. Hata kama mambo yote yanaenda vibaya, ng'ang'ana pamoja na Bwana. Hata kama vitu vimejisobanya sobanya, endelea kuomba, mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Hivi kujisobanya ni nini? Kujishikashika. Jamani, Bwana asifiwe sana. Niwape mfano wa mwisho huu hapa. Niwape mfano wa mwisho. Kitabu kile cha Kutoka, Kutoka sura ya 17. Kutoka sura ya 17 na ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele hiki, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Fungu la 11. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi akatwaa jiwe akaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Tunaongea juu ya utayari wa kuwajibika. Maandiko yanatuambia hivi: Joshua na jeshi wanaenda kupigana na Waamaleki, wanaenda vitani kupigana na Waamaleki. Musa, Haruni na Huri wanaenda mlimani. Wanaenda kufanya nini mlimani? Wanaenda kufanya maombi, au wanaenda kusimama kwenye uwajibikaji, wanaenda kutumia nafasi waliopewa. Maandiko yanatuambia hivi: Musa alipokuwa ananyanyua fimbo yake juu, akinyanyua fimbo juu, taifa la Israeli lilikuwa linapata ushindi. Musa akishusha fimbo chini, Taifa la Israeli lilikuwa linapigwa. Maisha ya ndugu zako yanategemea utayari wako. Maisha ya ndoa yako yanategemea utayari wako. Maisha ya watoto wako yanategemea utayari wako. Wewe walee watoto wako kama unavyowalea, uwe na hakika mbeleni watakutesa. Kuna baadhi ya watu nimeona wanavyolea watoto wao, hawataki kuwa wawajibikaji juu ya watoto wao. Hawataki. Hata tukitoka hapo nje unamuuliza mama fulani, mtoto wako yuko wapi? Anaanza kucheka tu, Magoti, watoto wa siku hizi. Hapana, kuwa tayari kuwajibika. Mwambie mzee wa kanisa, mtoto wangu anakunywa pombe zilizoshindikana. Kuna wazazi wako hapa hata wanatunza siri za dhambi za watoto wao, wanatunza siri juu ya dhambi. Mtoto wako anatoa mimba, hutaki kuwajibika na anaficha tu. We mama, usiangalie chini, niangalie mtoto wako ametoa mimba ngapi unazozijua, na hauko tayari kwenda kumwambia mzee wa kanisa ya kwamba mzee, mtoto wangu bwana ni mtaalamu wa kuboronjora. Mnajua maana ya kuboronjora? Kuna wazazi wako hapa wanaficha. Kuna mtu yuko hapa ameolewa, mme wake anakunywa pombe, na wewe unajua kabisa mme wangu ni mlevi, lakini hauko tayari kubeba uwajibikaji, unaficha. Huwe na hakika dhambi haifichwi mpendwa. Mshahara wa dhambi ni mauti, ndivyo maandiko yanavyosema. Kuna watu wanaficha maovu ya watu, hawako tayari kuwajibika, hawako tayari kuchukua nafasi zao kupambana juu ya wokovu wa maisha ya watu wengine. Wako watu wanaficha vitu vingi sana, wananyamaza navyo, wananyamaza navyo. Anajua kabisa ya kwamba mme wangu kabisa ana mchepuko, na bado mme wako anachaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa. Hauko tayari kuwajibika, na we unanyamaza tu. Kanisa linapitisha, mchungaji anabandika mikono, na we unanyamaza tu. Hatuko tayari kuwajibika. Kuna watu hapa mnanitazama, hata jana mmekunywa pombe na uko tayari kuwajibika juu ya ulevi. Kuna watu wako hapa wananitazama, wanafanya vitu vya ajabu kabisa. Anazini, anazini, anazini. Hata mchana wa leo nikimaliza kuhubiri anaenda kuzini, na yuko tayari kuwajibika. Kuna baadhi ya watu wanadhani ya kwamba mtu fulani anaweza kusimama kwenye zamu yake kwa ajili yako. Magoti, unaongea kitu gani? Nasema hivi, Haruni na Huri walikuwa pale, hawana uwajibikaji wa moja kwa moja. Aliyekuwa na uwajibikaji wa moja kwa moja alikuwa ni Musa. Haruni na Huri walikuwa ni wajibikaji mbele ya Musa. Musa alikuwa na uwajibikaji mbele za Mungu. Magoti, unaongea kitu gani? Naomba nirudie, mtoto mmoja anielewe wa Mungu. Sikiliza rafiki yangu, Musa akinyanyua fimbo, Mungu anajibu maombi. Musa akishusha fimbo, Mungu ajibu maombi. Haruni na Huri kazi yao ni kubeba mikono ya Musa isichoke. Kazi ya Musa ni kubeba fimbo kupeleka mbele za Mungu. Haujanielewa? Sikiliza mtoto wa Mungu, kuna baadhi ya watu wamesahau nafasi zao, na hata wanadhani ya kwamba wazee wa kanisa wanaweza wakasimama juu ya matatizo yako. Kazi ya wazee wa kanisa ni kunyanyua mikono yako. Kazi yako ni kupeleka mikono yako mbele za Mungu. Hujanielewa? Mama mmoja yuko hapa, una ujauzito, tumbo muda wa kujifungua umefika, unaenda, uchungu umekukamata. Na nyewe wakina mama mnafahamu uchungu wa leba. Uchungu umekukamata. Kama hujawahi kuona mama anazaa, siku moja tembelea leba utaona mpendwa. Mimi mzee Majenga nilijifanya nampenda sana Veronica. Sema mke wangu kwa kweli nakupenda. Mimba ile ya kwanza ya mtoto wetu, mimi nitakupeleka hadi leba, kwa kweli nitaenda hadi nawe hadi leba. Usijaribu kuiona leba rafiki. Sasa Veronica siku hiyo akapata uchungu. Sasa mimi sijui, unajua mtoto wa kwanza wengi wanakuwa hawana uzoefu. Na mimi nilikuwa sina uzoefu, na uchungu ule ulimkamata Jumamosi, nakumbuka vizuri. Saa 12 nasikia Veronica anapiga, ayayaya, hapa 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 hapa.
Na mimi nikasogea nikasema nini? Panauma panauma. Nikasema pepo toka. Na uchungu aga unasikia. Unajua niliposema pepo toka, akanambia na najisikia vizuri. Nikasema hili ni pepo tu mke wangu, linataka tusiende kanisani. Baada ya nusu saa tena, ayaya, hapa hapa. Nikasema pepo umerudi tena eh? Unachezea mke wa mtumishi. Kumbe ndio uchungu unakuja na kuachia. Mimi sijui chochote. Jamani, wakeli wakina mama, Mungu awabariki sana. Na wakina mama wengi mtaenda mbinguni. Kwa kweli, anye wakina mama Mungu awabariki sana. Na kuna mama yuko hapa na watoto 8. We mama neni hatari. Mungu akubariki. Kuna wakina mama hapa wamefiatua 9. Jamani Mungu awabariki sana. Kuna wakati huwa najaribiwa kuomba ombi hili. Mungu saidia wanaume wapate mimba. Unajua laiti wanaume wangekuwa wanapata mimba, kuna baadhi ya wanaume hapa wangeheshimu sana wake zao. Usicheze na mimba we baba unayeniangalia na kidevu chako kilichojaa ndevu kama mchicha. Laiti mngalikuwa mnapata mimba. Jamani wakina mama, Mungu awabariki sana. Na mwaka huu ni wa kwenu wa kubarikiwa. Sasa nikajifanya na mimi nampenda Veronica. Haya, tukaondoka naye mpaka kwa Dr. Kironzo. Kafika nikaambia nataka nione mke wangu akijifungua. Ile kasheshe aliyopitia Veronica, nilimwambia nesi, niko nyuma ya mlango nafanya maombi. Kwa kweli sikujaribu tena. Jamani wakina mama, Mungu awabariki sana. Sasa ninachotaka kusema ni hiki. Mwanamke umekamatwa na uchungu, unaenda kujifungua. Labda uchungu umekuwa ni mkali. Sikiliza, anayetakiwa kujifungua ni wewe, sio nesi. Kwa sababu uchungu umekuwa mkali, unaambia nesi, nesi, kwa kweli nesi, hebu jifungue kwa niaba yangu. Nesi hawezi kujifungua. Kazi ya nesi ni kukusaidia wewe ujifungue vizuri. Kazi ya daktari ni kukusaidia wewe ujifungue salama. Kwa hiyo uwajibikaji juu ya matatizo yako hauko kwa mtu yeyote, uko kwako wewe mwenyewe. Hicho ndicho Musa alichokifanya. Musa hakuachia fimbo. Musa alichokifanya, alimwambia Haruni na Huri, tegemezeni mikono yangu, ila fimbo siwapatii. Muombaji ni mimi mwenyewe, nitapambana na hali yangu, nitakomaa mimi mwenyewe mpaka kieleweke. Nami nakwambia mtoto wa Mungu, usijaribu kuuza matatizo yako kwa watu wengine. Pambana na Mungu. Wawa watu wengine kazi yao ni kunyanyua mikono yako. Kazi ya wazee wa kanisa ni kunyanyua mikono yako. Kwa lugha nyingine, kama wazee wa kanisa wataomba mara moja kwa ajili yako, wewe omba mara 10 kwa ajili yako mwenyewe. Sawa sawa na watu wengine, wewe wananitumia message, Magoti, funga na mimi, funga na mimi. Kila siku message, funga na mimi. Yaani mnataka nifunge mwaka mzima? Na Veronica atampikia nani chakula? Kila siku Magoti, funga na mimi. Hapana, mtu wa Mungu, kila mtu apambane kivyake. Kama mimi nitafunga mara moja, we funga mara 10. Sawa sawa na watu wengine usiku usiku anatuma message, Magoti amka na mimi. We acha wana, mimi kwanza na watoto wawili na safari bado inaendelea. Hii biashara ya kusema amka Magoti, amka uombe na mimi, amka uombe na mimi. Wewe omba, mimi nitakukuta ukiendelea. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wewe omba, mimi nitakukuta ukiendelea, na hata nikilala isikuumize sana. Komaa, pambana na hali yako. Mungu atubariki sana.